Tufagie Kasongo, tufagie Kasongo. Weka hii mabango chini. Weka hii mabango chini, tuonane vizuri. Unajua hii Kasongo nimemsukuma, analia kama panya imeshikwa na mtego, si ndio? Nimsukume Kasongo, asukumwe asisukumwe? Juzi nimekutana naye pale Nyandarua, simuliona pale Olokalao, alikuwa amefika hapo, ametumia milioni 15, amesafirisha watu hapo, ati wakuja wampigie makofi. Watu wamefika pale Wakikuyu. Wakikuyu ni wale wale tu, ni wale wale wamekula pesa ya Kasongo iko kwa mfuko. Walipoona Riggy G mtoto yao, wakatokwa na wazimu, wakasema mtoto wetu, mtoto wetu, mtoto wetu. Sasa huyu Kasongo alikuwa ameambiwa na Wamaposho na Kimani Ichung'wah ati Riggy G asiongee. Sasa wale watu ya kunusanusa maneno, wale wanaitwa nish, wakiwa huko ndani ya watu wakasikia Wakikuyu wanasema kama Riggy G haongei hapa, Kasongo hataongea. Kasongo akapelekewa ripoti, akakunywa maji chupa 4, akasema sasa tufanye nini? Akaambiwa either uondoke ama Riggy G aongee. Bas Kasongo akasema wacha Riggy G aongee. Nikakuja nikaambiwa Kasongo amesema uongee. Nikamwambia mwambie Kasongo, kabla sijaongea, kijana yangu firstborn, yule kijana Getungati anaitwa John Methu aongee kwanza. Harambee! Harambee! John Methu akaitwa, akaingia pale na mandevu, akamwangalia Kasongo kwa macho, kijana mdogo ya miaka 34, akamwambia Kasongo, wewe ni muongo, umetudanganya mambo ya barabara, umetudanganya mambo ya hospitali, wewe ni muongo. Na wewe Kasongo, mimi nakuheshimu lakini, mimi nakuheshimu lakini, mimi najua watu ya Kandara, watu ya Maragwa munaheshimu Kasongo, lakini mimi najua watu ya Kenol munaheshimu Kasongo, lakini ama munaogopa Kasongo? Hii Kasongo ni muoga. Jana alikuwa Mandera, anajigamba hapo, oh, mimi kuna watu wanasikia wananitisha, mimi ni rais wa Jamhuri ya Kenya, nani naweza tisha rais? Hao watu wakwende, hawajui mimi ni nani, mimi ndio rais wa Kenya. Saa ile anaongea kulikuwa na baluni ikapasuka toa, Kasongo ndio huyo, akatoroka karibu avunjike mguu, akajikojolea. Ni muoga si muoga? Kasongo ni muoga si muoga? Sasa mimi nilikuwa pale na Kasongo. Methu alipomaliza nikaitwa. Kwanza wakasema niitwe na kijana anaitwa Kwenya. Nikamwambia mimi sitaki madharau. Hiyo nikakonia. Mimi Riggy G, kiongozi wa jamii, mzalendo wa Mau Mau, niitwe na Kakonia niongee? Hakuna. Nikaketi chini. Akajaribu kuniita, mimi nakaa. Kasongo akauliza, sasa hii mtu anataka nini? Ataitwa na nani? Wakakuja akaniuliza, unaweza kubali uitwe na Wetangula? Nikasema hapana. Anatukananga jamii yetu. Sitaki mambo ya hiyo. Haya, Kasongo akasema sasa tufanye nini? Si aitwe na Kindiki? Nikaambiwa niitwe na Kindiki. Nikasema mimi niitwe na mtu bonoko. Kindiki ni bonoko si bonoko? Ni bonoko si bonoko? Nyinyi mlichagua Kindiki? Mnamjua? Muko na haja na yeye? Nikamwambia kwende. Sasa Kasongo akasema sasa tufanye nini? Nikaulizwa nikasema okay, governor badilisha aniite. Nikaitwa na governor nikaamuka. Kusimama karibu dakika 5 mazishi ikasimama. Ngemi, makofi, watu na hushula. Bas. Sasa mimi nikaona vile Kasongo wako hapo, nikaona sina haraka. Si niko nyumbani Nyandarua. Nikaona hakuna haraka. Kwanza nikaanza kusalimia watu wetu pole pole. Thayo nyumba ito. Thayo nyumba ito. Thayo nyumba ito.
Nikachukua kama dakika 5.